Kwamba Western imeamua, wanafikiri tunadanganya. Tumeamua, hatujaamua? Tumeamua, hatujaamua? Tunataka taifa la Kenya lisikie kwamba kuanzia 2027 going forward hakuna Mluhya atakuja gawanyika tena. Na kwa ile meza ambayo mambo yanapangwa, tunapangiwa sisi, ile meza tunaenda hapo direct, hatupitii mahali popote, ama namna gani? Jamii namba 2 katika taifa la Kenya haiwezi kuwa inafanya kazi ya umaid na kazi ya watchman na kuchimba makaburi na kuchanja kuni kwa matanga. Hiyo tumesema, tumesema, tumesema. Hawa jamaa Nairobi hawajasikia. Waluhya mmesemaje? Mapendeleo, ukabila, njaa, umaskini, uongozi mbovu, mambo ya kuua vijana. Hawa viongozi wetu Wetangula, Wetangula, Mudavadi, Mudavadi, Gen Z, vijana wa Gen Z, yani baraza, mnasema baraza nini? Baraza, baraza, nyinyi mko chonjo na Western iko tayari. Nimeambia wenzangu ukombozi wa taifa la Kenya 2027 imeanzia Kakamega leo, si ndio? Na Kakamega imeongea, mkoa wa Magharibi umeongea, ama namna gani watoto? Hiyo ni uongo ama ni ukweli? Uongo ama ni ukweli? Sisi tumesema mambo ya abduction iishe, si ndio? Mambo ya mauaji, wananchi wapewe nafasi ya kuongea na kukosoa serikali bila uoga, si ndio? Mimi vile ninasimama mbele yenu, mimi ni mfungwa wa kisiasa, I'm a political prisoner. Senyewe mnajua hii maneno kwa sababu ya kusema ukweli, si ndio? Sisi Waluhya hatukwangi waoga ama namna gani? Ama tumeanza kuwa waoga? Nyinyi mnakuwa waoga? Na hatuwezi kubali mtu atoke nje akuja tupangie siasa hapa, ama namna gani? Hatutaki miradi ya siasa katika Western. Tuko pamoja watu wetu. Wale watu ambao walinunua Mumias, wakanunua Nzoia, wakanunua Pan Paper, tunawapatia ilani kwamba tukipata uongozi tunawafukuza, ama namna gani? Mali yetu lazima tuirudishe, sisi hatutaki ujinga, ama namna gani? Tuko pamoja watu wetu. Harambee! Harambee! Mimi naona watu wengine hawasemi hiyo maneno huko nyuma. Huko nyuma, harambee! Harambee! Mluhya namba 2 Kenya, nafasi yetu itakuwa namba 2 kila mahali, tunapata kila kitu ambacho tunataka. Namba namna gani? Tutakuwa namba, msiembe tena. Nyinyi mnakubali maneno? Tukwe njoja ama namna gani? Mwenyezi Mungu ametupatia nafasi sisi kama jamii mbili, namba 2 katika idadi ya watu. Muende mchukue kura, mchukue vitambulisho, maana nyinyi ndio mnakomboa Kenya. Ndiposa mnaona watu wote wameweka macho hapa, si ndio? Tuko pamoja, tuko pamoja. Ningependa watu wangu, mimi nataka mkae ngangari. Na mimi niliwaambia kwamba 2027 sehemu hii ya magharibi hakuna kura ya kuchezea tena. Tumesema Mluhya atajipeleka kwa meza peke yake. Hatuendi barabara nyingine ya Nyanza au mahali pengine. Sisi wenyewe tunaenda kwa hiyo meza, si ndio? Wale ambao ni marafiki wa Wetangula na Mudavadi na nani, mimi nasema tu pole. Ama namna gani? Akakwe kawe. Lakini za bantu bebwe. Si mambo yao imekwisha. So wameuza Nzoia. So wameuza Pan Paper. So wameuza Kitinda. So wameuza Nzoia. So wameuza Mumias. Nini wamebakishia sisi? Na mimi niliambia yule Muhindi anaitwa Rai, kama elewi historia ni kwamba ile shamba ya Nzoia kuna watu wetu waliwacha hiyo shamba wakakuja wanaishi hapa Chadicha hapa Sehemu. Kuna wengine wanaishi Ututu na Kongoni huko Cherangani. Waliwacha shamba ili factory ikajengwe hapo. Hiyo factory ni yetu, sio ya serikali. Wajue namna hiyo. Kila decision ambaye inafanywa kuhusu hiyo factory lazima tuhusishwe. Yule Muhindi aliangusha Pan Paper, hakuna kitu anafanya kwa Pan Paper.
Alipeleka mambo yote kule Tanzania, amefungua factory ya makaratasi, akafunga hii. Saa hizi yeye anamiliki West Kenya, atafunga Nzoia, akili yake yote atapeleka West Kenya. Tuko na shamba letu hapa 24,000 acres, hatutakubali enda haki ya Mungu. Hata ikikuwa miaka 10, hata miaka mingapi, ile siku utachukua nafasi ya uongozi wa taifa la Kenya, mtu ya kwanza kufukuza atakuwa ni Rai. Akaa akijua namna hiyo. Na viongozi wa Bungoma, nikiongea mambo ya Nzoia wanakasirika. Hata my brother Lusaka anakasirika na mimi ati nimeongea mambo ya Nzoia. Anakasirika kwa sababu gani? Wetangula anakasirika kwa sababu gani? Barasa anakasirika kwa sababu gani? Wawache ukasirika, mimi nasema ukweli, we got a raw deal. Hawezi kusema shamba ya Nzoia wanakodesha eka moja kwa shilingi 50,000 kwa miaka 30 kwa eka moja, kumaanisha kwamba ati kila mwaka eka moja wanakodesha kwa shilingi 1,600. Hata hapa mbai na wanya kukotea buli mabandu befwe elfu ndalo nyola waina buli mate bwe. Hiyo maneno ndio mimi nasema wanakasirika na mimi. Na mimi nimewaambia kama hao ni waungwana, wale wafanyakazi wa Nzoia wote 13,000 wasifute hata mmoja. Nasikia wale casuals wamefutwa wote, wale ambao ni permanent 3000 hao pia watafutwa. Hao wenzetu viongozi wa Bungoma, can you stand before the media and assure the people of Bungoma ya kwamba wale wafanyikazi wa Nzoia watafutwa kazi? Wataweza kusema hiyo kweli? Baba wele byabwe basi lile bekure bandu befe kabaumia sana. Watu wetu ambaye utanikubali mimi niongee kwa niaba ya Mluya? Utanikubali mimi niongee kwa niaba ya mtu ambaye amefinyiliwa chini? Na mimi nikikuwa kule mbele nikiangalia nyuma nitaona watu huko. Utanishikilia? Na wewe mlio kupamwila. Ulandila kukono. Ulandila. Na mimi nimesema katika jamii ya Waluya kuna milango 18. Si ndio? Hii milango 18 inaongea Kiluya, lakini ikifika wakati wa siasa huyu anatupa kwa UDA, huyu kwa ODM, huyu kwa DAP, huyu kwa Jubilee, huyu Independent, huyu Ford Kenya, huyu hatusikizani. Imekuwa kwamba mambo ya siasa, msemaji wetu wa siasa kama Waluya saa hii ni Raila. Raila sio Mluya. Hapo na viti 20 Western huku. Ya wajumbe ni 20. Ford Kenya iko na 5 na yote iko Bungoma. ANC iko na 5, DAP iko na 5, Raila ako na 20. Mimi nimesema hiyo haiwezekani. Tumesema Kenya lazima ikuwe united. Lazima tukue united, si ndio? Lakini Waluya kukuunite na wengine hao pia lazima wakuwe nini? United. Wakuwe na umoja. Makosa iko wapi hapo? Ni watu milioni 7.5. Nyinyi wakala ambao mko hapa Waluya wako times 2 yenu. Lakini mmekuwa na rais bwana miaka ngapi? Si karibu inafika 30. Na hawa Waluya hata kwa tuna komanda ya AP Kenya hii, AP askari ya chief. Waluya hawajawahi kuwa na komanda ya AP. Hadi sisi ni makomanda ya security huko Nairobi. Sasa mimi maneno nikikataa bwana ni vibaya kweli. Kweli jamii moja kubwa namna hii inakaa wasiwasi namna gani? Hata Waluya wenye wako hapa. Hata hapa Lumboka hapa. Eh? Ndio wanapalilia mahindi hapa. Ama wapalilii mahindi? Hii vijana yetu hii. Hii hata wakati ng'ombe imeshindwa kuzaa, nani anavuruta? Ni hawa. Wakati mtu amekufa, hiyo kaburi bwana nani anachimba? Wakati ng'ombe imekufa, hata imekufa na kimeta anthrax, nani anakuja kuchinja na kuzika na hata ingine anakula tu? Yenye mnataka mimi watu yangu wakae namna hiyo bwana? Yaani kuna mtu Kenya hii anafurahi Mluya kama maisha hiyo. Alafu Wetangula anasema hii namba 3 Kenya. Na Mudavadi anasema namba 3. Waluya wawili wanakuwa namba 3. Yaani kwa meza ambaye mama.
Inaamuliwa kila jamii imepeleka Kalonzo yuko kwa Wakamba, Raila ako kwa Jaluo, Ruto ako kule, rais ya Kenya lakini pia ni Mkale, ndio? Wasomali wako na Duale huko na Waluya wanaenda watu wawili kwa hiyo meza na hiyo kiti moja ya Mluya. Sasa wanang'ang'ania kiti, wote wanasimama kiti na kaa bila mtu. Hiyo mambo tumesema nini? Tumekataa. Yule mwenye anasema anatembea anasema ukabila ni mtu ambaye haelewi story yetu. Wamama wakisema kuzaa mtoto ni uchungu. Nyinyi wanaume mnajua hiyo uchungu? Mnajua kweli? Sasa mimi nikisema Waluya wanaumia, mtu ambaye sio Mluya wachane na mimi. Na mimi nimeambia hawa Waluya wetu wakitaka twende kwa ile meza ambaye Ruto atakuja na Wakale kwa hiyo meza, Raila akuje na Wajaluo, Kalonzo akuje na Wakamba, Duale akuje na wa ule sijui Central pia wameanza kuchanganyikiwa kama sisi. Sijui watakuja na nani. Wakikuja na hao viongozi wao pia Mluya aende kule na kiongozi yule mmoja aende na walio kwa hiyo meza. Sio mtu mmoja kujipeleka hapo na kusema mimi ni Mluya. Saa hizi President Ruto akitupa kitu hivi, Wakale wanakamata kidogo. Si ndio? Raila akitupa, Kalonzo akitupa, Duale akitupa, Riggy G akitupa, lakini Wetangula anatupanga tu hivi. Baba yako, mama yako sio mkwe yako. Enda angalia mahali baba yako na mama yako wanalala. Just make a point, ingia tu kwa bedroom ya mama yako, utatoa machozi. Wazazi wanalala kwa makaratasi, wanalala kwa macartons, wanalala kwa magazeti, wanalala kwa magunia. Ile ilikuwa ya mbolea, ametengeneza ameweka nyasi, analala kwa hiyo. Na wewe umeenda hapa kwa baa, unaambia watu ati wakuwaletee vile walivyo. Mama yako hana blanketi, hana mattress. Go make a point, pitia kwa hapo, angalia. Hata kama imefunika blanketi juu, inua hiyo blanketi uone nini iko hapo, na utapata kama mattress kako na mashimo kila mahali. Those are the important things. Those are things which matter katika hii maisha. Basic, basic things. Kenya as a country or just a country that have basic needs. Walikuangalia wewe wakakufunga napkin, wakati wa kuangalia mzazi ni sahihi. Usikuje tu jaletea mzazi yoyote Krismasi, ukirudi yeye anakupatia kuku, anakupatia mahindi, anakupatia maharagwe, unabeba gari imejaa buti za kuanguka chini, na ukikuja you come with nothing. Lazima tuanze kukua na utu. Mimi nikuja Bungoma, naomba mtu ruhusa ya kusema natembea nakuja Bungoma. Mimi naomba nani ruhusa kuja hapa? Mimi niko nyumbani na wale vijana wetu pia ambao kazi yao ni kupewa mipini na kupiga watu. Mimi sitaki fitina. Enda mtafute, kuna vijana walikuwa wanaitwa Kabuchai Defense Forces wakiongozwa na mtu anaitwa Mandefu. Enda uliza hao maisha yao kwa sasa inakaa namna gani. Siasa ya kutumia vijana kuharibu maisha ya vijana, sisi we will have no future. Maana vijana ndio watakana kuwa msingi kushikilia taifa letu la pande kwenda mbele. Yenye usipendee mtu mpini wewe upige mtu. Eti kwa sababu ni mwanasiasa anakudanganya wewe upige mtu. Hiyo vitu toka huko. Lakini bantu befwe yenye kana mumanye kakuchawae. Hiyo kuone la nala kuna mambo ya kubahatisha. Sasa na Central Kenya hapa Murang'a na DPC wewe. Wakati wewe kura. Ile maana mimi niliona tunatakana pia tujifunze kufanya hivyo. Hata halo sikuri kuri kunya gatsa hii. Yesu kuye kura haja kupe kura. Hata mundu mulwala ali mosi ndo amreza kumkuripia kameji. Bara mwigunia achaka pe kura. Mara hape kura na yala mosi na kafua. Lakini kama ya hape kura kwa sababu anaokoa maisha ya mjukuu wake kule mbele. Sisi huku kwetu kura hata kwa kupiga kura voter turnout 52 54%, hata ifiki 60%. Bantu bareba ngaza nanu hili. Nanu hili. Kuja kupiga kura sowenja kupila taka. Sasa watu wetu viongozi wako na majukumu, lakini pia sisi kama wananchi tuko na majukumu. Lazima tufanye kazi yetu. Viongozi wa kanisa pia lazima wafanye kazi yao kuombea watu na kuwakosoa wakati watu wanapotea barabarani.
Hiyo ndio mambo ningependa tu kusema. Mimi sipigane na mtu. Yale mambo ambayo tunasema ni facts. Usikuja hapa kwanza mchallenge na mambo ya utoto, ati tuingie kwa vita ya utoto, kujibizana mambo ya utoto. Amone jani, sisi tuko na mission. Na kama uko na mission, utasikia watu wakibweka bweka wengi hapa, kubweka bweka, kubweka bweka. Sisi hatutaki kujibizana hizo vitu. We don't want distractions. We are focusing on emancipating our people. Kuondoa watu wetu kwenye lindi la aibu. Kuondoa watu, mama akijifungua mtoto, wewe mwanaume unaomba harambee kwenda kutoa mtoto, kwenda kutoa mama hospitali. Wanaogopa kwa mena. Umutambo kwe njala, yani watu wako na njaa, hata mtu ajui kama atakula jioni. Na tunajiita viongozi. Hiyo ndio kazi tunataka kufanya. Wala ambao wanataka tu uongozi for the sake of it, shauri yao. But sisi we are focused and on this one we are not stopping. We are not stopping. Because watu wamejipanga, 32 wamejipanga mpaka 42 wamejipanga. Ukifuata formula yao hakuna Mluhya atasimama kiti kubwa mpaka 2042. Nani anataka kungojea miaka yote hiyo? Ni mtayari kulinda kweli? Ah, sawa sawa. Kwa hivyo number 2 in terms of population, lakini on everything nazia namba 15 kurudi huko nyuma. We want to stake our claim. Na hiyo there's no shame about it. Sisi tumesema kwamba lazima tuende mahali ambapo tunatakana.